Nam, pamoja na nderemo hizo na vifijo, lakini bado tunayo majonzi. Ni kwamba taarifa ambazo tunazo ni kwamba hata hivyo, pamoja na kuachiwa huru, Sabaya na washtakiwa wenzake wamerudishwa gerezani Kisongo kwa sababu wanakabiliwa na kesi nyingine ya ujambazi wa kutumia silaha, wakituhumiwa kumshambulia mfanyabiashara Francis Mrosso. Kesi hiyo inatarajiwa kutolewa hukumu Mei 30, yani mwezi huu wa tano tarehe 30 mwaka huu. Hiyo kama Mungu ameweza kulitenda hili leo, basi bila shaka hata katika kipindi hicho Mungu bado yuko kazini. Wa Tanzania, dua ziendelee kurindima kumwombea kijana huyu aliyelitendea haki taifa hili. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.